Lakini kubwa zaidi kwenye mpira wa siku hii ya leo ni kanuni mpya ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara kwa timu ambayo haitatumia vyumba vya kubadilishia nguo, wanakwenda kukatwa alama 5. Tuko na Mbukuzi wa soka, walipiga kelele sana kuhusiana na hili, tumsikia na nini cha kuzungumza. Mbukuzi Kabwe, kwema ndugu yangu?
Naam, kwema vipi?
Safi, uko vizuri kaka?
Nipo vizuri kaka, mambo yaendaje?
Safi, mambo yanaenda?
Mambo yanaenda, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tupo salama. Ya, tunapambana na maisha kaka.
Bwana, umemsikia Rais Karia?
Rais Karia leo kazungumza vitu vingi sana. Leo nafikiri katika siku ambazo Rais Karia kanyooka, kazungumza vitu vingi vizuri na anafanya kazi nzuri kiukweli.
Naam.
Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Ya, kuna kazi nzuri anaifanya iliyotukuka na ipo wazi, ushaelewa eh? Leo kazungumza vizuri sana, vitu vingi sana, na kilichonivutia zaidi ni kanuni ya timu kuvaa nguo nje
Ya dressing room.
ya dressing room. Kaka, hiyo imenivutia sana
Imekuvutia. Ulipiga kelele sana Kabwe.
sana kaka. Kaka, nimefurahi sana. Yaani ningekuwa karibu ningempa mkono Rais Karia na pamoja na kamati tendaji ya TFF kwamba walichokifanya ni sahihi ili kulinda maslahi ya ligi, thamani ya ligi. Sio vizuri, sio kuwaziba midomo watu wasizungumze. Watu wanapokosoa, wanapozungumza, kama kuna vitu vibaya, nyinyi kama mamlaka mnapaswa mkae chini mviangalie, tuvifanyie kazi. Kwa nini vinazungumzwa hivi vitu? Na sio kupuuzia au kuviacha au kutaka kuwaziba watu mdomo wasizungumze. Hiyo sio sawa. Sio vizuri? Kwa hiyo ukimsikia Rais Karia anazungumza kwamba wameweka kanuni hiyo, tena wakiweka na kupokwa alama 5, unafarijika kwamba okay, kumbe rais wa TFF ni msikivu. Sio vizuri? Pamoja na uongozi wote, kumbe wanasikia na wanayafanyia kazi. Kaka, tuongee ukweli. Kwa hadhi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, kufikia hatua mpaka timu kwenda kuvalia nje ya uwanja ilikuwa imefika pabaya sana. Hivi unafahamu kwenye rankings zilizotolewa na Opta, ligi namba 5 hivi sasa kwa ubora ni Nigeria. Yes. Kwa sababu kuna eneo integrity kwenye ligi yetu unaona kabisa hakuna. Sasa ni nani ambao wanaweza wakarudisha sasa hiyo integrity, uweledi? Ni wao mamlaka, kwa maana TFF. Haya yanayopigiwa kelele yafanyiwe kazi, ikiwemo pia swala la nini la waamuzi, ikiwemo pia swala la nini, swala la betting. Fikiria leo Rais Karia kazungumza, kumbe kuna waamuzi walikuwa washatengeneza mpaka vibanda vya kubeti na wamewabaini, wamewaondoa. Hebu fikiria, yani ligi yetu ilipo betting. Unashangaa mwamuzi, mbona huyu mwamuzi hii kadi mbona anatoa ya mchongo? Mbona huyu mwamuzi anakataa offside ambayo ni sio offside? Mbona hili goli limekataliwa goli halali? Mbona penalti iliyotolewa penalti ya mchongo? Kumbe kuna waamuzi wanafanya nini? Wanabeti. Sijui vizuri. Sasa ili kulinda hadhi ya ligi, yanayolalamikiwa inabidi wafanyiwe kazi, ufanyike uchunguzi. Lengo letu sisi ambao tumekuwa tukizungumza, tumekuwa tukikosoa, sio kuwachukia wao viongozi wa TFF, sio kuchukia hizi timu. Kaka, mpira ni burudani.
Lengo letu tuione thamani halisi ya mchezo wa mpira wa miguu. Kaka, hivi usikii raha au uhisi raha unapotazama ligi kwa mfano ya Uingereza, ile intensity yake, ubora, timu zinavyoshindana. Yaani unaona timu inashinda kwa uwezo, au sometimes ukiwa unashuhudia mashindano ya UEFA Champions League, mashindano ya Euro, kombe la, unaona ule uweledi ambao upo kwenye yale mashindano unapelekea kuona ushindani. Mpira una ladha. Kuna mechi za klabu bingwa hapa barani Afrika zinakuja hapa, unaona ushindani, unasema yes, hatuone igere. Ndicho ambacho watu wengi wanafanya nini, wanakipigania. Hata uwe bingwa mara 20, uwe bingwa mara 30, lakini kuwe kuna integrity, transparency, kwa maana ya uwazi, sio vizuri, na uweledi, yani uadilifu, uwazi na uweledi ukiwepo kwenye ligi yetu, my brother, hakuna hata siku moja mchambuzi atailalamikia mamlaka au atalalamika au ataongea chochote au hata mashabiki, kwa sababu kuna wengine ni mashabiki wa timu wanalalamika, na wenyewe wanajua mpira, wanaona. Dunia ya sasa ni ya sayansi na teknolojia, kila kitu kipo hapa. Utamdanganya mtu nini? Sheria mtu anasoma, anaona mtu. Kwa hiyo mi leo nimefurahi kuweka ile kanuni. Nimefurahi sana timu kupokwa alama 5. Kikubwa sasa, rai yangu, swala sio kuweka hiyo kanuni na kupokwa alama 5, utekelezwaji wake. Yaani tunachotaka kwamba likitokea tatizo basi kanuni ifuatwe.
Kanuni ifuatwe.
Yaani si haijalishi ni timu kubwa, haijalishi ni timu ndogo. Umefanya makosa hayo na imeonekana kabisa kuna makosa hayo, basi hiyo kanuni ifuatwe, alama 5 zinyooke, lakini kama haitoshi pia na faini pia upigwe. Lengo na madhumuni ni kuilinda thamani ya ligi. Hii ligi tunapaswa kuilinda kwa wivu mkubwa. Sio sisi tu tunaketi tunaongea sisi. Nyinyi viongozi ambao mpo kwenye hizo timu, viongozi mpo kwenye shirikisho, nyinyi ndio mna dhamana, kwa sababu nyinyi ndio mnafanya hayo mambo ambayo yanafanya sisi tuongee. Kama mkiacha kuyafanya hayo mambo ambayo yanafanya sisi tuongee, tutazungumza sisi? Kwa kazi yetu sisi wabukuzi. Unajua sisi ni mapandit. Sio afu watu sio wachambuzi.
Sio?
Sisi sio wachambuzi.
Wewe sio mchambuzi, mbukuzi.
Mimi ni mbukuzi, lakini sasa inabidi litumike neno la uchambuzi kwa sababu ndio tafsiri ambayo ipo kwenye mpira wetu.
Na watu wengi wanajua hivyo.
Wanajua hivyo, lakini mimi ni credible source. Yaani wewe unakuja hapa kwangu mimi kutafuta story.
Story.
Sio vizuri? Kulingana na maoni yangu. Na ndio maana niliposikia kwamba tunataka kufungiwa nilicheka, nikasema jamani na maoni nayo.
Na maoni naye. Ila rais amepiga chini.
Hapo ndipo nilipompongeza Rais Karia pamoja na kamati yake tendaji. Huwezi kuwafungia watu wasizungumze.
Kwa hilo nampongeza.
Nampongeza vibaya mno. Na kwa sababu end of the day lilikuwa ni jambo la ajabu na sijui akina nani walitoa hayo. Huyo mtu aliotoa maoni hayo sijui eti udhibiti wa waandishi wa habari na wachambuzi. Huyo mtu kama alitoa hayo maoni basi hiyo ndio kutafutwa haraka sana, kwa sababu ni mtu ambaye hautaki mema mpira wetu.
Pengine Kabwe, hizi sasa kupokwa alama 5, unaona inaweza ikawa ni suluhisho endapo itatekelezeka?
Yes.
Vilabu vitaogopa?
Vitaogopa. Sasa kama havikuogopa, kama wataamua kufanya makusudi na mamlaka zisipowachukulia hatua, hapo sasa itabidi tuwaulize sasa TFF na bodi ya ligi, jamani, hii kanuni iliwekwa ya nini?
Iliwekwa ya nini?
Mbona hawa hawachukuliwi hatua na wanafanya hivi? Juzi kati nisikia mahojiano ya Rais Karia anasema kwamba hawaogopi Simba na Yanga na hapaswi kuogopa. Kwa nini hawaogope wakati yeye ndio anausimamia mpira wa nchi na anatakiwa unyooshe? Hapaswi kuogopa, awanyooshe. Mtu afati kanuni Timu hazifuati kanuni, timu zinafanya mambo ya ovyo ovyo. Fanya kama inavyopaswa kuwa. Kaka, hiyo ndio njia pekee ya kupata ushindani wa kweli kwenye ligi yetu. Tunampata bingwa strong. Anaenda na shindano, tunamwona kweli huyu bingwa yeye strong. Sio kwamba watu hawachiti. Wanachiti. Lakini isiwe wazi kaka, kila mtu anaona vyo. Yaani unaona kabisa hapana. Sio vizuri eh? Na dharau zilizidi. Mmepigwa faini mara ya kwanza, kwa mfano kama Yanga walipigwa faini mara ya kwanza. Wakarudia tena. Dharau zile. Lakini pili unakuja kujiuliza kwa nini Yanga wanafanya vile? Na kama Yanga wanaona kuna labda wanahisi kuna madawa na nini, kwa nini hawaendi kuambia TFF? Kwa sababu TFF wanasema hawajawahi kupata malalamiko. Kwa nini hawajawahi kuambia TFF? Na kwa nini wakipigwa faini wanakubali? Na maana wanafanya makusudi. Sio vizuri? Kaka, yani wewe kwa mfano unafanya kosa kwa makusudi. Alafu mimi nakwambia bwana wewe umefanya kosa, unakubali nimefanya kosa. Ina maana wewe umefanya kwa makusudi. Hiyo mara ya kwanza naweza nikawa nimekusamehe, nimekupiga labda faini. Mara ya pili tena unafanya tena vile vile. Kaka umefanya kosa. Ndio nimefanya kosa. Na kupiga faini unalipa. Si umefanya makusudi wewe? Kwa kama umefanya makusudi ina maana kumbe hakuna chochote ambacho kinachofanya mpaka wewe utoke hivyo, ila wewe unafanya makusudi kwa sababu ya dharau. Kama unafanya makusudi kwa sababu ya dharau, ambacho kinachotakiwa ni kutengenezea adhabu kali zaidi itakayofanya wewe uache hizo dharau. Ndio kupokwa nini? Alama.
Hiyo inauma zaidi.
Vibaya mno kaka.
Alama 5.
Ushatafuta alama 5, alafu zinachukulia shwa. Ayumi hiyo. Inauma hiyo.
Inauma.
Yaani hiyo adhabu da perfect kabisa. Bwana TFF salute. Salute. Kamati tendaji ya TFF alama 5.
Kupokwa alama 5.
Safi.
Watanyoka.
Watanyoka kwa timu yoyote itakayofanya mambo kama hayo. Kwa timu yoyote, iwe kubwa ndogo, yoyote, pita kama upepo, alama 5.
Iwe kubwa ndogo.
Safi kabisa. Sasa kama kweli wewe unaamini kwenye uweledi, klabu yako unaendesha kwenye uweledi, klabu yako unaiendesha kwa kufuata misingi ya mchezo wa mpira wa miguu, hupaswi kufanya hivyo.
Sawa, kingine ambacho amekizungumza Rais Karia ni kuhusiana na video support. Inakwenda kuanza kutumika msimu huu. Ina impact gani kwenye mpira wetu wa Tanzania?
Football video support hii kwanza imeletwa na FIFA, shirikisho la mpira wa miguu duniani, na IFAB wanaosimamia masuala ya sheria za mchezo wa mpira wa miguu. Hii ni cheap kidogo kuliko VAR.
Kuliko VAR.
Yaani hii ililetwa kwa sababu ya sisi huko Makapuku tunatumia viwanja vya Sokoine, Lake Tanganyika, Kigoma. VAR huwezi kufunga kule kwa gharama yake na namna ambavyo huwezi. Kwanza uendeshaji wake kaka, fedha ni nyingi mno, ila kamera zinazotumika pia ni nyingi, kuanzia kamera 8 mpaka 12 kwenye VAR. Alafu lazima uwe na video room, yani kile chumba cha wale marefa ambao wanakaa kwenye VAR kule ndani, alafu na referee mwingine. Sasa hizo gharama zote na kila kitu, vilabu vyetu sisi haviwezi. Tuliwahi kupiga mahesabu VAR tu, yani kwa mechi hii moja kila klabu inatakiwa itoe milioni 7. Kwa vilabu vyetu unaona hapa wewe, hawa wanalialia kila siku njaa kusafiri kwenye shughuli. Kuna klabu ingelipa milioni 7, yani kwenye mechi moja, yani kila klabu inatakiwa itoe milioni 7.
Milioni 7. Kwa hiyo 14 hiyo.
Unaona kuna klabu ingelipa
Sana.
hapo. Sasa bado cost zote hizo, yani kaka, mpaka kuja kufunga VAR mpaka hai, sio masiara.
Ina maana milioni 14 ni kwa mechi moja, dakika 90.
Mechi moja dakika 90 sio masiara kaka. Hapo sasa kuna cost sasa kufunga. Alafu inabidi viwanja vitengenezwe, sio vile viwanja unavyoviona vile. Ifungwe, zifungwe kamera 8 mpaka 12. Ndio unapata zile engo zote zile unazoziona. Alafu walipe wale marefa. Kuna wale marefa wa katikati wa ndani, kuna wale fourth official, kuna marefa wale wako kule, inabidi uwalipe gharama zao.
Uwahudumie kila kitu. Sio masiara kaka. Kwa VAR ipo kwa ajili ya La Liga, EPL, HRCA, yani tuseme zile ligi kubwa na mashindano makubwa ndio VAR inatumika. Sasa FIFA wakaona tunafanyeje kusaidia hizi timu za chini ili kuboresha mashindano yetu na mashindano yao hawa, kwa sababu kuna malalamiko mengi. Ndo akaja na Football Video Support, yani F, umeona FVS kwa kifupi ndo wanaita VS, Video Support. Video Support sasa yenyewe gharama zake ni ndogo, ni ndogo, ni bei chini. Ndo sisi sasa makapuku sasa tumpewa. Na sisi ndo tutakuwa nchi ya kwanza kuweza kutumia. Sio vizuri eh? Kwanza inatumia kamera 4 tu. Kamera 4.
Kamera nne.
Kamera 4 ambazo ukiziangalia kiuhalisia hizo kamera 4 kaka mkubwa, kuna uwezekano wa kutumika hata na wale watu wenye haki za matangazo ya television. Kwa mfano kama vile watu wanakuwa wanalalamika, si Azam TV ipo, si watu kaangalia marudio, unajua zile. Sasa ndio wamerahisishiwa kupitia hapo sasa. Hakutakuwa na ile room ya wale marefari wa kwenye VAR. Ila kutakuwa kuna kompyuta ndogo ambayo itakaa pale na kibanda chake kile pale uwanjani. Wale marefa wa kureview kule kwenye chumba hawapo. Kwa hiyo review itafanyika na muamuzi, na yupo pale mtu ambaye atakuwa na operate ile system pale kwa ajili ya kuangalia.
Sawa sawa.
Si mna vizuri? Kwa hiyo hakuna sijui tusubiri tusikize huku wale waamuzi wa ndani wanasema nini, hakuna. Hamna wale waamuzi. Ni yeye mwenyewe muamuzi anatakiwa aende pale akajiridhishe, kwa sababu kamera ni chache, ni 4 tu. Kwa hiyo matukio muhimu ambayo yatakuwa yanaangaliwa pale ni penati, kadi nyekundu, offside, si bila vizuri eh? Na jambo lolote ambalo litaleta controversial, wachezaji watalalamikia, litaangaliwa pale. Sijui vizuri? Hiyo ndio football video support inafanya kazi. Kwa hiyo gharama zake pia ni ndogo. Yaani nimejaribu kufuatilia lakini sijaona exactly gharama zake ni shilingi ngapi, lakini ukiangalia ni gharama ambazo zinaweza yani TFF, bodi ya ligi wakamudu kugharamikia, si bila vizuri eh? Pamoja na watu wenye haki za matangazo ya televisheni, si bila vizuri, wanaweza wakamudu kufanya nini? Kuzigharamikia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo penati, kadi nyekundu, offside, si bila vizuri eh? Labda na swala lolote lile ambalo litaleta controversial pale, kasoro mpira kuvuka mstari, kwa sababu ile inaamuliwa na goal line technology.
Okay.
Hiyo ndio video support, na mwamuzi ndio ataenda kureview pale kwenye kile kivideo, hakuna waamuzi wengine, si umeelewa vizuri? Akishirikiana na yule mtu ambaye ana control kile kwa ajili ya kumrudishia na kuangalia matukio. Lakini umemsikia Rais Karia anasema kutakuwa kuna nafasi 4 za benchi la ufundi kulalamikia matukio, kwa sababu na wenyewe si wana video pale, wana kama kinandiki tablet pale wanaangalia. Unakutaga sometimes benchi la ufundi likitokea kosa wanakuwa wameliona, wanamlalamikia mwamuzi. Unajua zile. Ile. Sasa ile benchi la ufundi limepewa nafasi 4, yani kadi 4 tuseme, za kulalamikia matukio manne. Ukiona tukio, benchi la ufundi likiona tukio ambalo labda mwamuzi au wachezaji hawakuliona, wakalalamika, wakapeleka kwa force official. Force official akasimamisha mchezo. Kama litaonekana ni kweli, labda walikuwa wanalalamikia penati, ikaonekana ni kweli penati, ikaonekana kweli ni penati, basi zile kadi zao 4 zitabaki vile vile za kulalamika. Ila kama itaonekana sio penati, wanacholalamikia labda ni uongo sahihi, itaondoka ile kadi moja, zitabakia 3. Kwa hiyo ukilalamikia tena kitu kingine kama kikiwa ni uongo, zitaondoka. Zikisha zote, na maana hauna room tena wewe benchi la ufundi kulalamika.
Pengine sasa tutegemea malalamiko kupungua msimu huu.
Yeah, exactly, kwa kiasi kikubwa. Yeah, itawasaidia waamuzi pia. Na hapa ndo tutajua sasa uhalisia wa waamuzi. Ni kweli walikuwa wanafanya makusudi
Au makosa
au yalikuwa ni makosa ya kibinadamu au hawajui sheria? Tutajua. Kwa sababu pale likitokea tukio itabidi utafsiri sheria. Labda dokso mtu wakamshika, mtu wa mwisho kamshika, labda mtu wa mwisho kamshika mshambuliaji alikuwa anaenda kufanya nini, kufunga goli. Sio vizuri eh? Kudeny scoring opportunity. Ukimvuta mtu red, sasa tutajua ni red card afu unaenda kutoa njano, huyu ana matatizo ya kutafsiri sheria hajui. Sio vizuri eh? Kama labda ni penalty unaambiwa bwana kaangalia, hutaki kwenda kuangalia, tutajua hiyo ni matatizo yako sababu kuna muda wachezaji wanaweza kuwa wanalalamika kwa sababu ya video support kwa mara ya kwanza imetumika under 20 ya World Cup pamoja na AFCON. AFCON ndio ilikuwa Morocco. Under 20 ya World Cup ilikuwa ni kitu kama sijui ni Brazil, Colombia, nchi ya Amerika ya Kusini hapo. Hiyo FIFA pamoja na IFAB. Alafu ikaja ikafanyika tena AFCON ya under 17. Ahmed Arajiga aliitumia, Ahmed Arajiga alikuwepo. Sio vizuri. Sasa mechi yetu nakumbuka kama sio ya Senegal ilikuwa ni Algeria au ya Algeria kitu namna hiyo. Wale madogo wetu wa Senegal walilalamika sana mwamuzi akwenda kuangalia. Sasa yule mwamuzi akasema huyu mwamuzi ana ajenda yake. Kwa hata hapa Bongo pia kama timu itakuwa inalalamikia tukio alafu mwamuzi asiende kuangalia akasema amejiridhisha, alafu sisi tukiangalia marejeo tunaona kulikuwa kuna kosa, tuseme huyu mwamuzi naye alikuwa na nini, ana ajenda yake. Kwa uhalisia ni kwamba makosa yatapungua of course, lakini tusitegemee kuisha. Yaani makosa yatakuwa, kwa sababu kuna makosa pia ya kibinadamu, kwa sababu kumbuka yule mwamuzi pia ni binadamu. Tunaona tu kwenye VAR ambapo kuna kamera nyingi, marefa wa international wamekuwa wanafanya makosa na watu wamekuwa wanalalamika hapa. So nakumbuka Messi hapa alimkanyaga mtu nyuma kwenye mguu kabisa, ilikuwa ni red card. Mpaka leo hakuna maamuzi yote yalifanyika
Licha VAR kuwepo.
licha ya VAR. Kwa hiyo inawezekana ikapunguza, lakini sio kwa kiasi kikubwa hicho, kwa sababu yule naye ni binadamu na hatujui amekuja amepanga nini kwenye akili yake. Sio vizuri, lakini itapunguza malalamiko sana na tutajua sasa waamuzi wanatumwa, waamuzi wanapewa rushwa, wananunuliwa, waamuzi hawajui sheria, tutajua tu. Lakini pili, yale matukio yote, kwa mfano Simba alilalamikia goli lao la offside sio na nini, baba hapa yanaenda kuisha. Tunaanza na ngao ya jamii hiyo, unapigwa kavu kavu ngao ya jamii kwa sababu kuna video support, unapigwa kavu kavu, tunakuona hamna kuiba. Hakuna kufanya nini? Kuiba. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa makosa ya kibinadamu mengi yatapungua na tutashuhudia kweli mpira wa miguu kwa kiasi kikubwa sana. Hata yale malalamiko unaona ambao wanakutana nao sasa TFF mpaka wao wanaona kero kuhusiana na waamuzi. Sio vizuri, huyu kapendelewa, huyu kafanya nini? Yatapungua kwa kiasi kikubwa na utaona, kwa sababu kunakuwa kuna video support. Kwa hiyo ambao mwisho wa siku atakayekuwa analaumiwa sasa pale ni mwamuzi, sio tena TFF, bodi ya ligi au nani. Sio vizuri, atalalamikiwa mwamuzi, wewe ndio umeshindwa kutafsiri, usitaki kutuambia chochote. Umeona? Kwa hiyo TFF wamesikia, wamefanyia kazi. Well done TFF. Video support, kuweka kanuni ile ya jumba sijui la maajabu na nini, ina maana wamesikia na wamefanyia kazi. Kwa hiyo watu wakiwa wanakosoa hawakosoi kwa nia mbaya, lengo na madhumuni ni mboreshe ili tupate ligi bora zaidi. Na kweli wamesikia, wameenda kuboresha video support, wametafuta solution ya waamuzi kutokufanya makosa mara kwa mara. Wametoka hapo wameenda wameweka kanuni ngumu zaidi nzito ambayo itafanya vilabu viwe kwenye mstari. Mwisho wa siku maisha yanaendelea. Huwezi kusikia tukiwalaumu TFF zaidi ya kuwafanya nini, ya kuwapongeza. Sasa kaka, hapo tunakosa hapo, nimeongea vibaya. Sasa watu wananuna nini? Watu waache hisia bwana za kishabiki shabiki. Huo ni ushamba huo.